Tutaendelea kufanya kazi pamoja na viongozi wenu ili tuhakikishe kwamba wananchi wote wamepata haki yao. La mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Sirma ameongea tayari na hata Mheshimiwa Majority Leader, na mimi nakubaliana nao. Jana kwa kweli tulikuwa na Madaraka Day kule Homa Bay County na ilifurika kwa kweli, si ndio? Watu walijitokeza kwa wengi kulaki Mheshimiwa Rais na wageni wake, na sisi tunashukuru sana kwa sababu tangu dunia iundwe hakuna siku hata moja kaunti ya Homa Bay imepata nafasi ya kuhost sherehe ya kimataifa au sherehe ya kitaifa kama Madaraka Day, hata kaunti ya Migori, hata kaunti ya Siaya. Kwa hivyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kukumbuka kaunti ya Homa Bay na kupeleka sherehe za Madaraka Day huko. Ndio sababu watu wengi walijitokeza wakiwa na furaha. Na sisi tunatambua ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ako na nia nzuri na wananchi wote, kwa sababu yeye ni rais wa kwanza kufungua ukurasa mpya ya mambo ya uongozi katika nchi yetu, uongozi ambao unajumuisha kila Mkenya, kila kabila, kila eneo. Si namna hiyo? Lazima tumshukuru. Na ndio sababu sisi tunaunga mkono kwa kamilifu uhusiano baina ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Unajua Mheshimiwa Sirma, kuna watu ambao saa ingine hawaeleweki. Juzi au mara kadhaa hawa watu wa Wamunyoro, nasikianga Wamunyoro ati wakati huu wanaanza kusema ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga aachane na Mheshimiwa Rais Ruto, ati wao watampatia kura awe rais. Ati hao wakati huu ati wamekubali kupatia Raila kura awe rais. Wanafikiri sisi ni wajinga. Sisi tumeambia Baba Raila ya kwamba hiyo maneno hatutaki. Hiyo maneno ya upuzi, ya ukora hatutaki. Kama walishindwa kupatia yeye kura wakati ile, sasa wakati huo utapatia namna gani? Lazima wakubali ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto ako kwa kiti na ataendelea kuwa kwa kiti. Na sisi tutaambia baba na tushamwambia yeye tayari ya kwamba mambo ya kusukumwa ya kwamba kuna nafasi ya kupewa urais na watu ambao wako nje ya serikali, hakuna. Hakuna. Kama uko nje ya serikali utapeana namna gani? Na uko nje tayari. Sisi tunahitaji umoja wa Kenya, si ndio? Wakenya wote wawe pamoja, wasaidia serikali ya Mheshimiwa Ruto, waiunge mkono serikali iendelee kufanya kazi. Na kwa wakati huu serikali iko imara. Mtu asiwe na wasiwasi hata kidogo. Serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto iko imara kabisa. Na wale ambao wanatabiri mambo ya vita watabaki peke yao. Sisi tunahitaji amani. Tunahitaji amani katika kila pembe ya nchi. Wale ambao wanaota ya kwamba watakuwa na vita, hiyo ni shauri yao. Kura itapigwa mchana na rais atatangazwa mchana na Kenya itaendelea mbele. Sawa sawa? Sisi tukiwa ndani yake, Mheshimiwa Sirma. Kwa hivyo hakuna wasiwasi hata kidogo. Hata kidogo. Sisi tunaunga mkono hii serikali ya broad based na tuna hakika ya kwamba itapiga hatua wakati ukifika wa kura, wananchi wenyewe watajiamua kwa kweli hii serikali imefanyia kazi au la. Na vile inaendelea hakuna wasiwasi hata kidogo. Kwa hayo na machache, Mheshimiwa Sirma, mimi nashukuru tena. Nataka nitoe pia hakikisho ya kwamba nitaendelea kurudi hapa mara kadhaa na mara kadhaa ili tufanye kazi pamoja ya maendeleo, Kenya isonge mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tukitoka hapa mko na bahati kwa sababu mko na mbunge mshupavu. Juzi alikuja kwangu kwa ofisi vile anakujanga kila mara, na akaniambia hatoki kabla sijampatia yeye tarehe ya mimi kufika hapa, na nikajitahidi na mwishowe nikapata siku ya leo. Nikasema lazima nifike hapa Eldama Ravine hapa Lembus, tufungue hii mradi, tuzindue hii mradi. Ni mzuri au si mzuri? La pili, nimesikia maombi ya kanisa ya Full Gospel. Full Gospel. Hata nimeshukuru sana kwa kutuombea. Nimeelewa kwamba mko na mpangilio ya ujenzi wa kanisa. Hata kabla siku hiyo kufika, mimi nitaongea na Mheshimiwa Sirma, nitatuma yeye kupitia huyu msichana Feta kwa wapi? Nitatuma yeye na simiti bags 100, alafu naongeza juu yake mabati 100 ili mwanze nayo kazi ya kanisa, kwa sababu siku ya leo tumepata baraka kutoka ndani ya kanisa. La muhimu ni kwamba Mheshimiwa Sirma umefanya maajabu, kwa sababu wewe ndio mbunge wa kwanza katika eneo hili kuweka pesa taslimu karibu shilingi milioni 30 under the Matching Fund program kusaidia hii miradi ya stima. Na sisi kama serikali, kama wizara, tukaongeza pesa juu yake ili wananchi wapate nafasi ya kupata stima na wafanye biashara na watoto wasome, si ndio? Yeah, kwa sababu stima ndio chanzo cha maendeleo. Kwa hivyo nimefurahi sana na serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Hata leo hii nilipokuwa nakuja huku, Mheshimiwa Rais amenituma na salamu zake. Amesema nikifika hapa nilete salamu zake. Mmepokea salamu za Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali yake wameweka mpango ya maendeleo na hasa mpango ya stima katika eneo hili, katika hii kaunti ya Baringo kwa jumla, mwaka huu, which is now coming to an end, serikali imeweka shilingi milioni 845 kwa mpango ya kuunganisha stima katika kaunti ya Baringo, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema mara kwa mara ya kwamba mambo ya maendeleo tukishughulika nayo tufanye bila mapendeleo wala ubaguzi. Na katika mpango yake ya serikali, kila kaunti iko ndani yake na kila constituency iko ndani yake na kila ward iko ndani yake. Kwa hivyo watu wa Baringo kwa jumla, watu wa Eldama Ravine, watu wa Lembus, muwe mkijua kwamba mambo yenu iko katika mpango ya Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo yenu ya maendeleo. Kwa hivyo nimekuja hapa siku ya leo kuzindua hii mradi, lakini najua kwamba kuna miradi zingine zinaendelea na ziko mingi. Hata mwaka huu tutaanza mwezi ujao tutaweka pesa vile vile ili tupanue mambo ya stima ifikie kila kijiji na ikiwezekana ifikie kila boma mwishowe. Na tumesema ya kwamba taasisi zetu zifanye kazi pamoja, taasisi ya Kenya Power na taasisi ya REREC. Wacha wasimame, maafisa wa REREC kuja tu, na wenzako pia wakuja hapa. Hao ndio maafisa wanaofanya kazi pamoja na sisi katika wizara kutoka taasisi za REREC na Kenya Power and Lighting.